Na barabara kabisa leo tunakuchambulia kikosi ama first 11 ya EP ya 4 alimaarufu kama 4FC. Tumeona mwalimu amekuja na utaratibu mpya wa kutumia wachezaji 10 badala ya 11. Na mimi ni mchambuzi wako Kansle, nikiwa na mwenzangu na namna hiyo. Tumeona mwalimu Diamond Platnumz amekuwa anatumia mfumo ambao ni 4-3-2. Tuliona Gidi yeye hakuweza kufika uwanjani, lakini tukaona goalkeeper yupo Melody namba 1 na namba 10 tulimuona Ok na namba 10 tulimuona Fresh, lakini na Oka. Unazungumzia nini? Kwa nini Gidi yeye hakuingia kwenye kikosi angali alikuwa amejiandaa kwenye mazoezi?
Ni kweli kabisa ukiona Gidi hajaingia kwenye kikosi, lakini ni mchezaji tegemezi sana katika 4IP au 4FC. Ni kwa sababu mwalimu Diamond Platnumz Simba alimuona Gidi ana moto sana, ana pressure ya mechi. Kwa hiyo akaamua kwanza kumtuliza nje, kwa sababu hata mazoezini kila alipokuwa akipigiwa pasi akiiweka kifuani kwenye gamba, akiiweka unamsikia anasema Kidi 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 kidede. Kwa hiyo vitu hivyo mwalimu akasema kwa pressure hii unaweza ukasababisha mtaharuko katika mechi. Exactly.
Na kwa faida ya watazamaji tumeona katika hichi kikosi ambacho kinafanya vizuri sana, tumeona wameanza na mechi za nyumbani wameshinda, wameenda pia kufanya mechi za international pia wameendeleza ule ule ushindi wakiwa ugenini. Lakini tunaona backline ambao tumeona kwa pembeni ni wametawala wazungu. Kuna Wanda namba 7 na pia kuna Somebody namba 2. Lakini pia huku hivyo kuna Faini na mwenzake Gidi ambaye hayupo. Katikati hapa kwa nini aliweka midfielders ambao nawaza Waswahili, na pia tukaona Mtasubiri ambaye ni Kisiki amepata red card. Unahisi red card ni kweli kuna tashwishwi ambayo inamsibu huyu beki namba 4 ama ni kwamba tu hayuko katika mahusiano vizuri na Sona?
Ukimwangalia Mtasubiri ana mahusiano mazuri kabisa na Sona. Shida ni kwamba lensman aliyekuwa huku juu hakuweza kuona dhambi ambayo anasema ilifanyika na Mtasubiri. Kwa hiyo imeleta taharuki. Mpaka sasa hivi VAR zinapitia kuja kuthibitisha kwamba je, hiyo nyekundu ambayo amepewa Mtasubiri ni kweli akae kusubiri au ifutwe ili aweze kuendelea na mtanange. Lakini ninachoweza kumshukuru mwalimu Diamond Platnumz ni kuweza kumwanzisha huyu kipa Melody. Yeah.
Namna hiyo. Na leo tuliko una la kuongea? Unalo? Exactly.
Na labda niseme kitu kimoja, mwalimu Diamond ameona vizuri sana kuhusu Melody. Melody ni kipa ambaye anadaka vizuri sana. Anadaka katika hype, huwezi ukapiga shuti la mbali akaliacha. Nadhani unaweza kuwa ukipiga nani shuti linakuja, anapoliona anaanza kulitamani na utamsikia anatoa sauti. Kwa hiyo huwezi kumfunga kwa namna yoyote ile. Exactly.
Na kwa kumalizia umenikumbusha kidogo kwa faida ya watazamaji, Fresh amekuwa ni namba 10 ambaye anascore sana. Ameanza kwa kasi sana hivi karibuni baada ya kuwa na pumzi ya kutosha. Unahisi ni staili gani anayoitumia hasa kwenye ushangiliaji wake Fresh endapo akifunga goli?
Fresh ni mchezaji mwenye nidhamu sana, lakini ushangiliaji wake unaweza ukasababisha akapigwa kadi pasina sababu. Kwa sababu anapofunga goli ni mtu yule wa akishafunga goli unamsikia Fresh, sijui nini nitakushia Fresh. Kwa hiyo unaweza kukuta hata referee alikuwa ni wa timu jirani, akisikia mambo umefunga na mpira unaenda kati na unamwambia Fresh, na anaweza unamnyoshana kidole na anaweza akapigwa kadi huyu na asilalamike. Fresh, anaambiwa toka nje. Fresh, rudi uwanjani. Fresh. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hana madhara.
Kweli kweli. Na ulikuwa ni uchambuzi wa 4FC chini ya mwalimu Diamond Platnumz, na mimi nilikuwa mchambuzi wako wa mchongo, lakini sio kivile, Gaansley. Una haja ya kujitambulisha pia?
Unaweza kujitambulisha.
Headmaster kichwa kikuu. Bam.